Jamani, Bwana asifiwe. Unajua mwingine anaweza akasema ni mguu kwa kuwa yeye ana nini? Hana mguu. Lakini wa macho naye anaweza kusema Bwana ni macho kwa kuwa hana nini? Hana macho. Mwingine anaweza akasema kwa kweli ni sikio kwa kuwa yeye hasikii. Sasa jioni ya leo nataka tuangalie jambo moja ambalo linasema ulemavu mbaya kuliko wowote ule katika maisha ya mwanadamu. Jana tuliona. Ngoja tena rafiki atusomee hapa kitabu cha Kutoka, Taurati, kitabu cha Kutoka, Taurati, kitabu cha Kutoka sura ya 4 na ile aya ya 11.
Inasema, Bwana akamwambia,
Inasemaje? Anasema Bwana akamwambia,
ni nani aliyekifanya kichwa cha mwanadamu?
ni nani aliyekifanya kichwa cha mwanadamu?
Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi
Au ni nani anayeweza kumfanya mtu kuwa bubu au kiziwi
au mwenye kuona
au mwenye kuona
au kuwa kipofu?
au kuwa kipofu?
Si mimi Bwana?
Si mimi Mwenyezi Mungu? Bwana asifiwe. Kwa hiyo Biblia inatuambia, kitabu cha Mwenyezi Mungu kinatuambia ya kwamba ni Mungu ambaye kama tulivyoona jana, anayeweza kumfanya mtu kuwa kipofu, anayeweza kumfanya mtu kuwa bubu, lakini ndiye anayeweza kumfanya mtu awe mzima. Jana tuliona vizuri. Bwana asifiwe. Jana tuliona vizuri. Kwa hiyo sasa Bwana ndiye aliyetuumba, na katika kutuumba anasema haya tunayoyaona leo, hali tulizo nazo ni yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Sasa sikia katika kitabu kingine cha Ezekiel sura ya 12. Ezekiel sura ya 12 na ule mstari wa pili. Sikiliza vizuri hapo.
Inasema, mwanadamu, wewe umekaa kati ya nyumba iliyoasi,
Anasemaje? Mwanadamu, anasema wewe umekaa katika nyumba yenye uasi.
watu ambao wana macho ya kuona
Sikiliza vizuri hapo. Anasema watu ambao wana macho ya kufanya nini? Ya kuona,
ila hawaoni,
ila hawaoni. Kumbe unaweza usione hata kama una macho ya kufanya nini? Ehe.
wana masikio ya kusikia
Halafu anasema wana masikio yenye uwezo wa kusikia kabisa,
ila hawasikii.
ila hawafanyi nini? Hawasikii. Halo? Mungu anasema ewe mwanadamu uliyekaa katika nyumba ya kuasi, anasema ya kwamba una macho ya kuona lakini hauoni, una masikio ya kusikia lakini hausikii. Huu ni ulemavu mzuri. Yaani una macho ya kuona, sio kwamba ni kipofu, yaani macho ninayo lakini sioni. Ni kweli ninatembea njiani, ninakwenda, lakini anasema sioni. Anasema watu wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii. Sikiliza. Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu katika hali zozote alizotuumba, ndiye ambaye pia alimpa mwanadamu masharti, vigezo, maelekezo ya namna ya kuishi. Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu asiye na ulemavu ana maelekezo na masharti ya Mwenyezi Mungu namna ya kuishi hapa duniani. Mtu mwenye ulemavu ana masharti, ana maelekezo, ana vigezo vya namna ya kuishi hapa wapi? Duniani. Na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ametuambia kwamba ili muishi mkiwa na afya njema, Fanyeni hivi, acheni kufanya hivi. Halo? Ndiye aliyesema ukitaka kuwa na afya njema mwanadamu, wewe niliyekuumba, huo mwili ninaufahamu, usivute sigara. Si ni Mwenyezi Mungu amesema? Usiulishe ugoro. Si ni Mwenyezi Mungu amesema? Sasa ngoja niwaulize, kwani sisi watu wenye ulemavu hatuna midomo ya kula? Hatuna midomo ambayo inaweza ikala ugoro? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaposema usile ugoro, usile tumbaku, maana yake hata mwenye ulemavu naye anaambiwa hayo yanamuhusu, kwamba Mwenyezi Mungu anasema mwanadamu usile ugoro, usile tumbaku, mwanadamu usinywe pombe, maana pombe inaharibu mapafu yako. Mimi ndiye niliyekuumba, ninajua mwili wako, vyakula ambavyo ukila vitaupatia afya. Kwa hiyo anasema usinywe pombe, maana inaleta kansa, inaharibu koo, inaharibu mapafu, mwisho wa siku inaleta kansa. Usinywe, usivute sigara, maana ina sumu aina ya nikotini ambayo inaharibu koo, inaharibu mapafu, inaleta kansa. Ndiye aliyesema usiwe na miungu mingine, uniamini mimi Mwenyezi Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Usiwe na miungu namna gani mingine? Kwani ngoja niwaulize swali. Kwani ninyi, sisi watu wenye ulemavu huwa hatuogopi? Huwa ukilala nyumbani kwako, alafu wale ambao Mungu ametuwezesha kusikia kwa masikio, ukamsikia bundi analia juu ya nyumba yako, unaogopa? Hauogopi? Unaogopa. Alafu asubuhi kukikucha unasema nini? Unasema hapa bora nimtafute mganga wa kienyeji aje aweke zindiko alinde nyumba ya. Na Mwenyezi Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Unapoleta mganga wa kienyeji, maana yake unamwamini yeye kuliko Mwenyezi nani? Mwenyezi Mungu. Na Biblia na vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema Mungu hana shirika, si ndio? Sasa ukienda kwa mwanadamu mwingine ukamfanya kuwa na uwezo zaidi ya Mungu, Mungu anasema hapana. Na wewe unajua kabisa yuko mtu anaitwa Mwenyezi Mungu ambaye amesema nisiwe na miungu mingine ila yeye. Ninapokwenda kwa mganga wa kienyeji, Mungu anasema mimi ni kipofu. Bwana asifiwe. Mimi ni kipofu. Tena anasema mimi ni kiziwi, maana nina masikio ya kusikia. Kwenye nyumba za ibada wananiambia kwamba mwanadamu usinywe pombe, mwanadamu usile nguruwe, mwanadamu usivute sigara. Mimi nikivuta, maana yake nimesikia maneno ya kiongozi wa dini akiniambia juu ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo ni katazo, halafu mimi nikalisikia lakini nisilifuate, nikaenda kutenda tofauti. Maana yake nina masikio ya kusikia ila sifanyi nini? Sisikii. Huo upofu, huo kiziwi ni wa kawaida huo? Huo ni mbaya. Ni mbaya kwa sababu unakutenganisha na Mwenyezi Mungu. Ni mbaya kwa sababu unajua, ngoja niwaambie, jana tulisema hivi, ninaweza nikawa mtu mlemavu wa macho, lakini nikimcha Mwenyezi Mungu nitaenda peponi, si ndio? Lakini ninaweza nikawa mtu mwenye ulemavu wa macho, nisipomcha Mwenyezi Mungu bado pepo sitaiona. Halo? Kwa hiyo kumbe ninaweza nikawa kweli ni mtu mwenye ulemavu wa macho, halafu zaidi tena nina ule upofu mwingine usioonekana. Hapo ndipo tunasema huyu ana upofu mbaya kuliko mwingine wowote Ule. Na mtu anaweza akasema afadhali upofu wa jicho la kimwili kuliko upofu wa kutokuisikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Hello. Kwa hiyo Biblia inasema kuna watu wana macho ila hawaoni, wana masikio ila hawasikii. Kwani leo vilabuni kwenye mabaa hamna watu? Kwenye mabaa hamna watu wanafanya.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.